Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa baad. Nimelazimika leo kuitumia siku hii ya Idi Pili kuwatembelea wagonjwa majeruhi waliotokana na maafa ya ajali iliyotokea mkoani Morogoro. Na kwa kuwa jambo hili la kitaifa limetugusa watu wote wa aina zote, tukiwa viongozi, tukiwa wananchi wa kawaida, watu wa dini mbalimbali na watu wa aina mbalimbali, tumeona leo tuitumie nafasi hii kuwatembelea majeruhi na kuweza kuwafariji na kuombea dua Mwenyezi Mungu ajalie waweze kupona haraka. Na ni kwa nini nimeguswa mpaka kuitumia siku hii ya leo? Ni kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo tunahitajika kuiombea sana Mwenyezi Mungu aiepushie mabalaa na matatizo makubwa kama haya. Kwa hiyo kikitokea kitu kama hiki, tunapata umuhimu sisi wa kuweza kuwa mbele kuhakikisha kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo kama haya. Lakini pamoja na yote hayo, kuna matatizo ambayo yanaweza kuwa yamepatikana hapa katika namna ya kuwatibu wagonjwa wetu. Kama nimewasikia wataalamu hapa, madokta wanasema kumekuwa na upungufu kidogo wa damu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wote kwa ujumla, wajaribu kufanya haraka kujitolea damu kwa ajili ya kuokoa hawa majeruhi ambao wameweza kupata matatizo haya na maafa haya na wanahitajika wapate damu kwa ajili ya kutibiwa. Lakini na kusaidia kwa namna moja au nyingine kwa lolote lile ambalo litahitajika kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya hawa majeruhi ambao wamepata matatizo haya. Kama mnavyofahamu kwamba matatizo yametokea na yamewakumba watu waliokuweko karibu, lakini wapita njia, watu waliokuwa kwenda kusaidia kuokoa. Imetokea matatizo kama haya, ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe katika jumla ya makadirio yake ya kuleta maafa kama haya katika kipindi kama hiki. Kwa hiyo ninawashukuru sana, wallahu waliyu tawfiq.